Hii milioni 50 nimeipata kwa kucheza, kwa kuingiza vocha kwenye Tigo, kwa kuweka miamala mingi kwenye Tigo, kwa sababu nilipokuwa nauza mazao yangu nilikuwa naweka kwenye Tigo, nilikuwa nakwangua vocha kuongea na wateja wangu kutumia Tigo. Kwa hiyo nilikuwa sijui kwamba kama kuna kushinda, lakini nilikuwa naiamini Tigo, kutumia Tigo tu. Lakini mwisho wa siku Tigo wamesema mimi mshindi. Kwa hiyo nashukuru kwa Tigo kwa kusema mimi mshindi. Kwa hiyo hii milioni 50 niliyopata, cha kwanza nimetoka kwenye mazingira magumu. Nimetoka kwenye nyumba vibanda vya nyasi, sasa nakuja nataka nijenge nyumba yangu mwenyewe nzuri. Na hela nyingine kama itabaki nifungue miradi yangu iweze kuniendesha mimi na watoto wangu waweze kusoma na ndugu zangu waweze kuishi maisha mazuri, kwa sababu Tigo ameniwezesha kushinda milioni 50. Tigo imenibadilisha maisha yangu kiukubwa, kiujumla imenibadilisha maisha yangu. Kwa sababu toka kumiliki malengo yangu yalikuwa milioni 4 3. Sasa Tigo imeniwezesha kumiliki milioni 50. Kwa hiyo Tigo najua imeniwezesha pakubwa sana na imenibadilisha maisha makubwa mpaka watu wamenijua. Umeelewa? Wamenijua wengi, wamenijua Tanzania nzima na visiwani. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa sababu vyombo vya habari kama hivi vinasikika duniani nzima. Kwa hiyo wameniona dunia nzima kupitia Tigo. Kwa hiyo nawashauri watu kwanza watumie Tigo kwa wingi. Kwa sababu Tigo unatumia mwenyewe na unashinda vile vile. Sio mpaka useme kwamba mtu uingiza shilingi fulani ili ushinde shilingi fulani. Wewe ni kuweka vocha, kuweka muhamala kwa ajili ya matumizi yako, lakini pili unashinda vile vile. Kwa hiyo wapo safi.
Tukiwa tunakamilisha hii promotion yetu ya Jigiftishe ambayo imekuwa ikianza tangu tarehe 1 mwezi uliopita, na leo hii tulikuwa tukihitimisha kwa kumzawadia yule mshindi wa kilele kabisa wa shilingi milioni 50. Na hapa tulipo ni maeneo ambayo yeye ndo huwa anafanya biashara kama alivyojielezea mwenyewe, huwa ni mkulima lakini vile vile ni mfanyabiashara wa nyanya. Kwa haya maeneo unayaona ndo hapo ambako wako wafanyabiashara wenzake, huwa anawauzia nyanya. Lakini asubuhi tulienda shambani kwake, tulifika pia nyumbani kwake. Kwa kweli ni kitu kizuri na yeye amepokea vizuri na ameahidi kufanya mambo mazuri makubwa ya kimaendeleo kwake yeye, kwa familia pamoja na watu wanaomzunguka. Lakini kubwa zaidi ni namna gani ameelezea hii promotion au pesa hii ya shilingi milioni 50 ambayo ameipata kutoka kampuni ya Tigo itakavyoenda kuboresha maisha yake, biashara yake pamoja na watu wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.